Naam, kundi la daktari wa wanyama limeimarisha kampeni ya kulinda punda katika kaunti ndogo ya Kajiado Kusini. Kulingana na wataalam hao, hatua hiyo inatokana na idadi kubwa ya punda walioko katika sehemu hiyo na visa vingi vya punda kuteswa na kufanyishwa kazi nyingi hasa katika maeneo yaliyoko kwenye mpaka baina ya Kenya na Tanzania.
Hii hapa taarifa kamili.
Wamiliki wengi wa punda huko Kajiado kwenye mpaka kati ya Kenya na Tanzania wanasemekana kuwatesa wanyama hao na kuwapiga na kuwaacha na majeraha mabaya. Ni hali ambayo imewalazimisha watetezi wa haki za wanyama kulalamikia visa hivyo. Kundi hilo ambalo linawajumuisha madaktari wa wanyama lilisema kuwa punda wajawazito hawapaswi kufanyishwa kazi nyingi na badala yake wanapaswa kushughulikiwa ipasavyo.
We know the donkey is very important in fetching water and even helping the different community members to actually move from one place to another. So it's a very critical animal.
Madaktari hao waliwahimiza wenye punda kuwatunza ipasavyo au wachukuliwe hatua za kisheria. Kampeni za kuwalinda punda nchini zimekuwa zikifanywa kuhakikisha usalama wa wanyama hao.
Tukiona mtu anatesa punda, tunachukua hatua, tunaita chief, alafu tunachukua ti. Akikataa kusikia, tunapeleka kwa polisi, tunastaki ile apunguze mateso ya punda.
Mwezi Februari mwaka 2020, mahakama moja humo nchini iliharamisha uchinjaji wa punda kufuatia lalama kuwa wanyama hao walikuwa wakiuawa kwa wingi. Irene Mchuma Odim, Dira ya Magwiji.